Heshima zote Bwana. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hakuna mwingine wa kulinganishwa na wewe. Hakuna mwingine wa kulinganishwa Bwana. Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima zote. Enda mbele ya Bwana, mwambie hakuna mwingine kama wewe. Hakuna mwingine kama wewe Bwana. Tunakuinua Bwana, hakuna mwingine Bwana wa kulinganishwa Bwana. Hatuwezi linganisha wewe na mwingine Bwana. Tunakuinua Bwana, niwe wa kupewa sifa Bwana. Everything, dear Jesus, we are here, my Father, to lift our hands unto you, O God. Wa kulinganishwa ni wewe Bwana. Thank you, Jesus. Thank you, God. Thank you, Jesus. Endelea mwambie Bwana hakuna mwingine kama yeye. Talk to God. Thank you, Jesus. Hakuna mwingine Bwana katika maisha yetu, katika ulimwengu hakuna mwingine Bwana. Ndio tunakupa sifa na tunakuinua Bwana, tunakusujudu Bwana, tunainama mbele yako Bwana, sababu hakuna mwingine Bwana. Unastahili sifa zote, unastahili sifa zote Bwana, sababu hakuna mwingine Bwana. Thank you, Jesus. We bless you, God. Give you the glory, give you all the honor, Almighty God. Thank you, Jesus. We praise you this morning, oh God. Thank you for being there, oh my God, for us. Thank you for being there for us in our lives, oh God. In our families, oh God. And in this church, dear Father. Thank you, God, for being there for us. Tunakushukuru Bwana, tunakuinua sababu hakuna mwingine Bwana. Ndio maana siku ya leo tunakuambia unastahili Bwana, na siku zote unastahili Bwana. Each and every day, oh God. Thank you, Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus. We praise you, God. We magnify you, God. Hallelujah. This morning, oh my Father, we bring ourselves unto you, God. Hallelujah. Oh, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe wa kupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe mwenye nguvu na uweza, ni wewe. Imba, ni wewe, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe wa kupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe mwenye nguvu na uweza, ni wewe. Imba, ni wewe, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe, oh, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe wa kupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe mwenye nguvu na uweza, ni wewe. Imba, ni wewe, Sababu hakuna mwingine Bwana. We praise you, Jesus. We honor you, O God. Oh, thank you, Jesus, for being there for us in our lives, oh God. Telling you that you are the only one. You are the only one. Ni wewe Bwana. The only one, oh God.
Ni wewe wa kuabudiwa, ni
Talk to God. Mwambie ni yeye tu. Endelea kuongea na yeye.
wa kupewa sifa na utukufu na heshima,
Mwambie ni yeye tu. Kiri. Na ndio maana tunakiri Bwana sisi wote, sababu hakuna mwingine kama wewe Bwana.
mwenye nguvu na uweza ni wewe,
Thank you, Jesus. Hallelujah. We praise you, Jesus. We glorify your name, O God.
wa kupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye
Thank you, Jesus. Thank you, God. Thank you. Thank you, Jesus. We're in your presence, oh God.
Ni wewe Mungu wetu wa kupewa sifa na heshima yote, Mungu wetu.
We're in your presence, oh God. Thank you, Jesus. We worship you, God.
Hakuna anayestahili baada yetu, na ni wewe tu Mungu wetu tunasema ni asante.
Endelea kuwa nasi Bwana.
We bless your name this morning. We love you this morning, O God.
All our lives, oh God.
We honor you, O God. We worship you, Lord.
Thank you, Jesus.
We love you. Thank you, Lord.
Thank you, Jesus. Elohim, oh God. You are Elohim. Elohim Adonai Yahweh, wewe ni Mungu wa kweli. Elohim, Elohim Enda mbele ya Bwana. Yeye ni Elohim, yeye ni Adonai, yeye ni Elohim, yeye ni Adonai, yeye ni El Shaddai, yeye ni kila kitu Bwana.
Yahweh.
You are everything, oh dear God.
Nainama mbele zako asubuhi ya leo.
You are everything in our lives, oh God.
Kwa kweli wewe ni Mungu wa kweli.
In this church, oh God, you are everything. In our families, oh God. In our job places, Almighty Father. Wewe ni kila kitu katika maisha yetu Bwana. Wewe ni kila kitu katika maisha yetu Bwana. We praise you, Jesus. We honor you, God. Thank you, Jesus. Hallelujah. We praise you, Jesus. We magnify you, Lord. Umetukuka na kuabudu. Hakuna mwingine kama wewe. Wewe Mungu Baba yangu, twakuinua, twakuabudu. Umetukuka, umetukuka, twakuheshimu. Hakuna mwingine kama wewe. Wewe Mungu, wewe Mungu. Hallelujah, Baba. Hallelujah, twakuinua, twakuabudu. Umetukuka, umetukuka, Asante Bwana. Give God a mighty clap, oh God. We thank you, Jesus. We praise you, oh God. Tunakusujudu Bwana. Umetukuka. Umetukuka Bwana. Praise the Lord, church. Who will agree with me? Ametukuka nako katika maisha yetu. Na naomba kuona mkono. Nani ameagree na mimi? Hallelujah. Praise the Lord Jesus.
Amen.
We are going to praise our God. Tumuinue, tumsifu na okay, tumurukie. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Hallelujah, church. Makofi kwa Yesu. Na uanze kudance. Atawale, atawale, mwachie Yesu atawale.
Atawale, atawale, mwachie Yesu atawale.
Atawale, mwachie Yesu. Oh, atawale, atawale, mwachie Yesu atawale. Atawale,
Atawale, atawale, mwachie Yesu atawale.
mwachie Yesu atawale. Oh, atawale, atawale, mwachie Yesu atawale.
Atawale, Yesu. Atawale, atawale, mwachie Yesu atawale.
Atawale, atawale. Mwambie tena atawale, atawale, mwachie Yesu atawale.
Yesu. Atawale, atawale, mwachie Yesu atawale.
Haleluya. Mwachie Yesu atawale. Mizigo yote yote ikikulemea, mwachie Yesu atawale.
Atawale, atawale, mwachie Yesu atawale.
Haleluya. Mwachie Yesu atawale. Mashida yako yote ikikulemea, mwachie Yesu atawale.
Ikikulemea mwachie Yesu. Atawale, atawale, mwachie Yesu atawale.
Mwachie Yesu atawale, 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 mwachie Yesu atawale,
Atawale Yesu. Atawale, atawale, mwachie Yesu atawale.
atawale, mwachie Yesu. Oh, wa milele, wa milele, Mungu wa baraka ni nani?
Wa milele, wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu.
Oh, wa milele, wa milele, Mungu wa baraka ni nani?
Wa milele, wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu.
Hallelujah. Oh, wa milele, wa milele, Mungu wa baraka ni nani?
Wa milele, wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu.
Oh, afanya nini maisha yangu?
Anasumbukia maisha yangu.
Oh, afanya nini maisha yangu?
Anasumbukia maisha yangu.
Oh, afanya nini maisha yangu?
Anasumbukia maisha yangu.
Oh, azungukia maisha yangu.
Anasumbukia maisha yangu.
Oh, azungukia maisha yangu.
Anasumbukia maisha yangu.
Oh, Yahweh, Yahweh.
Yahweh, Yahweh.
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 Kila mtu, Yahweh, Yahweh.
Yahweh, Yahweh.
Oh, Yahweh, Yahweh.
Yahweh, Yahweh.
Praise the Lord. Hallelujah. Makofi kwa Yesu. Haya, chezea Bwana hivi. Kila mtu sasa. Kila mtu. Kila mtu.
Yes, yes, yes.
Haya, sasa kwa mikono sasa. Oh Yahweh, Yahweh.
Yahweh, Yahweh.
Oh Yahweh, Yahweh.
Yahweh, Yahweh. Yahweh, Yahweh.
Tuendelee, tuendelee, tuendelee.
Gũgũcokeria
wega waku Mwathani.
Hallelujah.
No nĩndakũhoya ũtũmage ngwende mũno na ngũiguage.
Ndingĩhota.
Ndingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani.
Mwathani,
No nĩndakũhoya ũtũmage ngwende mũno na ngũiguage.
Hallelujah. Give God a nice clap.
Amen. Amen.
Hallelujah, Jesus.
Father, help us.
Hatuwezi Bwana, hatuwezi Bwana bila wewe.
That we may do that which pleases you, our Father, all the days of our lives, for that is what you created us for.
Ndingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani, no nĩndakũhoya ũtũmage ngwende mũno na ngũiguage. Mwambie tena, ndingĩhota gũcokeria wega waku Mwathani, no nĩndakũhoya ũtũmage ngwende, ngwende mũno na ngũigue. Mwambie ya mwisho, ndingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani, no nĩndakũhoya ũtũmage ngwende mũno na ngũiguage.
Tumpigie Bwana makofi mazuri. Kwa hakika Bwana, tunasema ni asante kwa sababu chakula ambacho tunakula kila siku ni wewe Bwana ambaye umetupatia. Maji tunayokunywa ni wewe Bwana unatupatia. Hata mavazi yetu Bwana ni wewe umetutunukia. Hata mahali pa kuishi na kulala Bwana ni wewe umetutunukia. Uzima na afya Bwana si kwa nguvu zetu, ni wewe umetupatia. Umetupatia hata familia, umetupatia kila kitu ambacho pengine tunakiita chetu kimetokana nawe ewe Bwana. Hata pumu ambayo tunapumua asubuhi ya leo ni kwa ajili yako Bwana, na tumekuja mbele zako Bwana kusema ni asante. Asante ewe Mungu wetu, uinuliwe na uabudiwe, kwa maana umekuwa Mungu mwema kwetu. Umekuwa Mungu wa kututetea wakati mambo yetu hayajaenda vizuri Bwana. Umekuwa Mungu wa kutupatia ushindi wakati kumekuwa na vita katika maisha yetu. Umekuwa mponyaji wetu Bwana wakati tumepitia hali ya ugonjwa, ewe Bwana. Na asubuhi ya leo tumekuja mbele zako Bwana kusema ni asante. Katika hali zetu za unyonge Bwana, umetupatia nguvu mpya ya kuweza kuendelea. Wakati imani yetu Bwana imepungua, umekuja na ukatuongezea imani na tukaweza kusimama. Na tunasema ni asante ewe Bwana. Tukupatie nini ama tuseme nini Bwana, ila ni kusema ni asante kwa kukuinua Bwana na kusema unastahili sifa, unastahili utukufu wote ewe Mungu wetu. Lord, we thank you, you've done us good, oh God. Katika giza kuu Bwana umeangaza mwanga wako ukatumulikia Bwana, na tunasema ni asante. Thank you for healing our bodies, for healing our hearts, even this morning, oh God. Na zaidi ya yote Bwana, tunakushukuru kwa sababu ya mwanao Yesu Kristo ambaye ulitupatia kama zawadi aweze kutuokoa, atutoe katika giza. Wakati hatukujijua, hatukujifahamu, ukamtuma Kristo atuokoe, atuondolee dhambi, tuweze kuitwa watoto wako na tuwe na tumaini la uzima wa milele. Kwa hivyo asubuhi ya leo tumekuja tukisema ni asanti ewe Mungu. Asanti kwa watoto wetu, umetupatia watoto, umetupatia jamii ewe Bwana, umetupatia familia. Na asubuhi ya leo tumekuja kusema ni asanti kwa sababu ni wengi wanatarajia kuwa katika jamii ama familia, lakini haikuwezekana. Lakini asubuhi ya leo Bwana, tuko na watu tunaita jamii yetu na tunasema ni asanti. Father, we thank you. We bless you this morning. We declare, Jehovah God, that indeed there is none like you, kwamba hakuna Mungu aliye kama wewe. Kwa hakika jina lako ni ngome imara kama Biblia inavyosema, na wanaolikimbilia jina hilo hilo wanapata usalama wao. Bwana, tunaomba wengi ambao wanapitia mambo magumu katika maisha yao waweze kukimbilia jina la Yesu Kristo na wataweza kupata amani. Kimbilia jina la Yesu watapata usalama wao. Kikimbilia jina hili la Yesu liko na uwezo, wataweza kuponywa, na zaidi ya yote, watakaokimbilia jina hili, dhambi zao Bwana utaziosha, watakuwa viumbe vipya, watakuwa na tumaini la uzima wa milele. Lord, we thank you for this country, Kenya. Yes, we have challenges, but Lord, we thank you for the peace in this nation at this moment in time. We want to thank you, King of all glory, for the leadership that is in place at this point in time. Lord, we pray that, Lord, you give them your wisdom, endow them with the godly wisdom, kwamba wanapofanya maamuzi ya kuendesha nchi hii Bwana, watatafuta uso wako uweze kuwaongoza kila saa, kila siku. Na sisi ambao ni wananchi Bwana, utusaidie pia tuweze kufanya maamuzi ya busara ambayo Bwana yatasaidia viongozi wetu hata kutuongoza katika njia zinazofaa. Bwana, tunasema ni asante. Wengi ambao Bwana katika kikao hiki wanakutarajia kwa jambo moja na lingine, Bwana tunaomba siku ya leo wakiondoka mahali hapa Bwana, uweze kukutana na haja za kila mmoja wao. Ambaye ni mgonjwa Bwana umponye, ambaye anatafuta kazi Bwana ufungue njia, ambaye Bwana hana amani siku ya leo, amani yako imtoshe siku ya leo. Ambao Bwana wametengana, Bwana uwarejeshe pamoja katika jina la Yesu Kristo. Lord, we thank you for the leadership of this church. We pray for our pastors. Remember Reverend Buvi pamoja na jamii yake yote. Bwana uwakumbuke siku ya leo, uweze kuwainua mbele zako Bwana, uweze kukutana na haja za maisha yao katika jina la Yesu Kristo. Inue huduma hii yao Bwana, na uwapatie nguvu wanaposikia kama ni wadhaifu na wanyonge. Bwana ukawajaze nguvu mpya. Wanapoishiwa na maarifa na mawazo, Bwana hekima yako iwatoshe katika jina la Yesu Kristo. Remember Pastor James pamoja na jamii yake. Bwana wakumbuke, wamekuwa wa msaada kwa huduma hii. Bwana wakumbuke katika kila njia, wasifike mahali waone kama walifanya uchaguzi usiofaa kutumikia wewe Bwana. Father, we thank you for the leadership of this church. We remember every member of this congregation. Commit them to you, Lord, today. Commit this service into your hands, Lord. The Lord, we shall experience you in a new way today, even as you speak to us. We thank you, Jehovah. We honor you. Thank you for the many that we've prayed for this week and you've healed them. For the many, Jehovah God, that have come before you this week, and Lord, you've heard and answered their prayer. We give you praise, O God.
You are faithful God. And even for the coming week, Jehovah, we pray that you'll walk with us. You make a way, Lord, where there seems to be no way. We thank you, we honor you, and we bless your name. For it is in Jesus' name we believe and pray.
Amen.
Amen. Amen. Bwana ni mwema.
Wakati wote.
Bwana ni mwema.
Wakati wote.
Na wakati wote.
Bwana ni mwema.
Bwana ni mwema.
Na hiyo ndiyo hali yake.
Karibuni sana katika nyumba ya Bwana. Tunaenda kutoa zaka na sadaka zetu tukiongozwa na worship team. Asante.
Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I once was lost, but now I'm found. Was blind, but now I see. 'Twas grace that taught my heart to fear, and grace my fears relieved. How precious did the grace appear the hour I first believed. My chains are gone, I'll be set free. My Lord, my Savior has ransomed me, and like a flood, His mercy reigns, unending love, amazing. Oh, sing my chains are gone, I'll be set free. My Lord, my Savior has ransomed me, and like a flood, His mercy reigns, unending love, amazing. Oh, unending love, unending love, hallelujah. Oh, unending love, unending love, amazing grace.
Unending love, amazing grace. Hallelujah. At this juncture, we want to invite our secretary aweze kuendelea kutoka hapo, mzee wa Tiangu Ndimuli Michael. Asante.
Asante sana. Tuwapigie makofi kwa kazi nzuri sana kwa kutuongoza. Asante sana kikosi kizima. Tunashukuru Mungu kwa kazi nzuri ambayo mnaendelea kufanya katika kumtukuza Mungu. Jina langu limeshatajwa, ni mzee wa Tiangu Indimuli, na nashukuru Mungu kwa kuniokoa
Na kunipa hata nafasi ya kuhudumu miongoni mwenu. Kabla sijaleta matangazo ya leo, ningependa kutambua endapo miongoni mwetu kuna yeyote ambaye ni mgeni umetutembelea leo kwa mara ya kwanza. Unaweza tu ukanyosha mkono wako, tutakuona na tutakukaribisha kwa njia nzuri ya kikwetu. Je, pana mgeni? Unaweza tu ukanyosha mkono wako. Asante sana, maana pamoja na wingi wetu sisi sote ni wenyeji. Tujipigie makofi kwa sababu ya kuja kwa wingi. Asante sana. Unaweza pia tu ukanyosha mkono wako kisha ukamsalimie yule ambaye ameketi karibu na wewe. Endapo unaweza kutabasamu pia litakuwa ni jambo zuri tu. Ni jambo zuri sana kwa sababu linaonyesha ule undugu, ule umoja, kwa sababu tunasafiri katika gari moja. Wale ambao wanasafiri, lazima wale ambao wanatumia mabasi katika kusafiri, utakubaliana nami huwa kuna tofauti kubwa sana endapo utapata basi moja limebeba timu, tuseme kama timu ya Gor Mahia, na lingine limebeba abiria wa kawaida. Pana uwezekano lile basi ambalo limebeba timu ya Gor Mahia litakuwa linapiga shangwe sana, wanaimba, wanacheka, kwa maana ni kikosi kimoja, wanajuana. Nasi pia katika kanisa hili, maana tunajuana, sisi ni ndugu, tumeishi pamoja, basi lazima kuwe na ule umoja na upendo ambao unaonyesha mshikamano, ambao una malengo ambayo tunanuia kutimiza tukiongozwa na Bwana wetu Yesu Kristo. Asanteni sana kwa kufika katika ibada hii ya Kiswahili, na moja kwa moja nitaenda katika matangazo ya leo. Na tangazo la kwanza, tunaendelea kukukumbusha ya kwamba tarehe 4 Oktoba, Jumamosi, nasisitiza sana Jumamosi kwa sababu ninajua katika lugha ya kisaikolojia huwa tunasema era of generalization, kwa sababu tumezoea sana kufika kwa wingi kanisani Jumapili. Unaweza ukawa mmoja wao ama mwathiriwa wa lile tatizo la generalization, that you can be a victim, ukawa ama unadhania tarehe 4 ni Jumapili. Kwa hivyo bado ninasisitiza Jumamosi, Oktoba tarehe 4. Ni takriban siku 12 kuanzia leo kama sijakosea. Siku hiyo tutakuwa na ordination hapa, sherehe kubwa sana ya ajabu ambayo hutaki kukosa. Wengi wameshaalikwa, wengi wanaisubiria siku hiyo, na kwa hivyo wewe pia tunakuomba na kukukumbusha siku hiyo ni siku ambayo shughuli zote zitasimama na barabara zote nchini zitakuwa zinaelekea Kiamumbi Baptist Church hapa kanisani. Hutaki kukosa. Ni Jumamosi ya tarehe 4. Manaye James ambaye amekuwa mchungaji wetu siku hiyo pamoja na Kate tutakuwa wageni wao pamoja wana Kiamumbi. Kwa hivyo siku hiyo you don't want to miss to see how James will be looking like. Kwa hivyo that day ensure umeipangia vilivyo. Kuanzia sasa najua juma hili na juma lijalo tutakuwa tunapiga piga tu mambo ya kuhakikisha tunapata nguo safi safi nzuri, tunaenda tunajinunulia nunulia pale mashati, masuti, makoti na nguo za aina mbalimbali. Najua Edward ameshapima kitenge safi kabisa siku hiyo na wengine wengi. Sitaki kusema chairman, maana mnajua you can only expect a lot on that very day. Hata mimi nitajikaza siku hiyo, nitajituma. Kwa hivyo wewe pia siku hiyo njoo, ili zile picha ambazo zitapigwa kwa ajili ya kumbukumbu, isiwe wewe ndio unaonekana pale for all the wrong reasons. Hapana. Siku hiyo ni siku nzuri sana, tuje tukiwa safi kabisa, na kwa hakika Mungu atatutendea makuu. Mnakaribishwa sana. Tangazo la pili Ni kuhusu mambo ya elimu. Bado tunaendelea kuwa mbele sana katika utoaji wa elimu na misingi thabiti kwa watoto wetu. Fika ili mtoto wako ama mtoto wa yule ambaye unamjua na angependa msingi thabiti wa kielimu, fika katika afisi zetu. Huwa milango imefunguliwa kila Jumatatu hadi Ijumaa. Mtoto wako atasajiliwa na atapata nafasi ya kujiunga na washindi. Kuna playgroup pale na PP1 ambayo pia itakuwa ikianza. Kwa hivyo fika na maswali yako yote yatajibiwa, na kwa hakika tutaanza safari kwa pamoja na utakuwa na ushuhuda. You will not regret that decision. Pia tuna kituo kizuri sana safi na cha kupendeza cha kuwatunzia watoto, daycare. Milango hufunguka kila siku kuanzia Jumatatu hadi Jumamosi, asubuhi saa 12:30 na jioni saa 12:30. Huo wakati unakutosha wewe kufanya kazi yako ya siku na hata kutengeneza profit za aina ya juu sana, na katika ile profit ambayo utakuwa umepata utaleta kiwango kidogo tu ili kuhakikisha mtoto wako maisha yake yanakuwa ni bora kabisa. Kwa hivyo usikose kuenda kufanya kazi yako, usikose kutimiza ndoto zako kwa sababu hujui mahali pa kumweka ama kumwacha mtoto wako. Hapana, mlete hapa, na ukiwa kazini hata usiwaze kuhusu mtoto wako, maana atakuwa safe kuliko hata vile akiwa na wewe. Kwa hivyo tunasema leta watoto, ambia watu kule nje ambao pia wana watoto wawalete hapa, na kwa hakika itakuwa ama litakuwa ni jambo la kupendeza sana. Na wewe ni muumini wa hapa, ni mmoja wetu, basi habari njema ni kuwa mwaka unapoanza na mambo yakiendelea kuingia kwa njia nzuri na ukiendelea kufanikiwa, bado tutakuwa tunakupatia asilimia ama tunakupunguzia asilimia 33 katika ile karo, 33%, almost half. Kwa hivyo hilo hutaki kulikosa. Fanya hima, maana toleo hilo ni la muda mfupi. Fanya hima uje ili unufaike, na kwa hakika mtoto wako ama mwanafunzi atapata misingi ambayo inapendeza sana na kiwango kizuri tu cha malipo ama ile karo. Kwa hivyo nyote mnakaribishwa. Bado kila Jumatano tunaendelea kukutana, huwa tunakutana kila siku Jumatano katika ule ushirika wa katikati ya wiki. Tunaanza saa 12:30 na huwa ni muda mfupi tu. Kwa hivyo tunasemaje, baada ya kazi zako za kila siku, baada ya kibarua chako pale, baada ya shughuli zako za hapa na pale na mapumziko, basi jioni ya Jumatano tenga nafasi uje ili tupate kushiriki pamoja katika shughuli hiyo. Na huwa tunaongozwa na zile seli za nyumbani ama mashirika mbalimbali ya pale nyumbani, na najua Jumatano hii wana Active Faith wamejiandaa vilivyo. Kwa hivyo njoo ili wana Active Faith wakituongoza, basi tutakuwa pale ili pamoja tushirikiane na tumtukuze Mungu. Ni jambo la muhimu sana. Tunaendelea kusoma Biblia na tumeelekezwa vizuri sana. Unaweza ukapata ratiba hiyo katika karatasi zetu ama vile vipeperushi vya taarifa, unaweza ukapata pale nje, na labda umebarikiwa una simu ambayo unaweza ukaingia pale mtandaoni, pia unaweza ukatembelea kurasa zetu za kunani, na bila shaka utapata ule mwongozo. Pia unaweza ukatufuatilizia kwa karibu sana katika mitandao ya kijamii pale kwenye YouTube, utaingia pale na bila shaka utakutana na mengi mazuri tu ambayo labda ulikosa kwa wakati fulani, utapata pale. Katika Facebook pia tunapatikana pale, unaweza pia ukaingia pale. Unaombwa ukifika pale unaweza ukalike, ukasubscribe na ukaleave a comment ambayo itatufanya to trend, kama vile wanavyosema, do not troll us, make us trend for all the good reasons, kwa sababu ni vyema sana. Kwa hivyo ingia pale, tuwaone pale, kama vile wa mnavyoingia maema katika kurasa nyingine nyingine pale, na mnawacha comments pale, na mnawacha pale zile memes pale za kufurahisha. Unaweza ukaingia pale na ukatoa comment safi kabisa pale, na ukamfanya hata mwingine ambaye hajaingia pale akaingia, na kwa pamoja jina letu litaenea. Bado tunawatuma kuwa Tangazeni kuwa tuna shule nzuri hapa, because ninajua wakati kama huu ndio wakati ambapo wengi wanasajili watoto wao. Kwa hivyo tenga wakati, unaweza ukamzungumzia mtu, na pia labda ungependa kupata kile kipeperushi ama flyers, unaweza ukafika katika afisi zetu pale ukampata Mchungaji James na atakupatia, na unaweza ukakuwa wewe ni mmoja wa wale ambao wanapitisha ujumbe kuwa tuna shule nzuri hapa na mambo ni mazuri. Kwa sasa ni hayo tu, nashukuru kwa kunisikiliza.
Christ was nailed on the cross and he was willing to go all the way because of you and me. Tusimame tuweze kuomba. Na tunakushukuru adhuhuri ya siku ya leo kwa sababu umetuleta kanisani, kwa sababu umetupenda. Asante ni kwa sababu wimbo ambao ya kwamba Bwana ukitoa tu sehemu yako yetu, Kristo mwana wa Mungu, hakuna mmoja wetu atasimama. Na kwa hivyo twakushukuru na twasema ni asante vile ambavyo umetupigania wiki hii Bwana, ukatuepushana na ile mipango ya yule mwovu Bwana, ukatutulia tulipotoka nyumbani kwetu kwenda katika biashara zetu, kazini zetu na vibaba zetu, watoto wetu pia umekuwa pamoja nao wiki hii na siku ya leo. Kristu umetuleta tena kanisani na ili tukae na ushirika wa moja na yule mwingine. Twakushukuru, sema ni asante Bwana, twasema ni wewe kwa sababu yako tuko hapa, kwa sababu umetupigania. Tuko hapa Kristu kwa sababu imegharimu mkono wako. Na Baba umetubariki na umebariki kazi ya mikono yetu, na tukiomba ya kwamba matoleo yetu, vifungu vyetu vya 10% zile ambavyo watu wako wametoa zikaweze kufanya kazi yako mahali hapa na kule kwingine ambapo una. Asante hata kwa wanalika wetu, watoto wetu ambao pia umewaleta katika nyumba yako siku ya leo, pamoja na walimu ambao Bwana watawashughulikia siku ya leo. Tunawaomba na ile Bwana ukaweze kuwabariki poenda katika madarasa ya kila Jumapili. Bwana waendelee kusomeshwa mambo ya Mungu ambao unatuambia kwamba wanapoelekezwa haya mambo yote hayatayatoka hata ambapo watakuwa wazima. Bwana atakubariki, na tunapo pia endelea na ibada ya siku ya leo, Bwana kuwa pamoja nasi ukaweze kutubariki. Katika jina la Yesu tumeomba na tumeamini, amen. Asante kanisa, asante kwa kuja siku ya leo, na kama vile tunavyosema imegharimu mkono wa Mungu, na Mungu amekubariki, mimi amenibariki, amekubariki, amekujilia mema yake, amekuruhusu kuwa hai, ameruhusu nguvu, uwe na nguvu za kiafya, nguvu za kiakili. Amekuruhusu wiki hii kukaa pamoja na familia yako. Mungu amekuwa mwema kwa hakika. Na kwa hivyo asanteni kwa kuja, na kuja kwetu siku ya leo inadhihirisha upendo wa Mungu, ukuu wa Mungu, kwa sababu amekuwa pamoja nasi. Sikusema ya kwamba mambo yamekuwa mazuri. Najua kwamba kuna vile kama tunavyosema wanaendelea kupigana na hali zao, lakini sisi ambao ni Wakristo tunajua kwamba hata katika hali Hata iwe aje, Yesu angalipo katika kiti chake cha enzi, anatawala, anatutazama, anakuazia mema ya kwamba ukaweze kubarikiwa katika hiyo biashara yako, katika hiyo kazi yako, katika hizo shughuli zako, ya kwamba Mungu amekusudia kukubariki. Mungu amekusudia pia kubariki familia yako, watoto wako, mke wako, watoto wako, mume wako, wale ambao ni wana wazazi wetu, na wale pia tumezaliwa pamoja nao, kwa sababu hizi family zinaweza tufanya tupungukiwe kwa njia moja ama ingine. Tunaweza kosa amani na tukose kumsifu Bwana ama kumtukuza jinsi ambavyo tunapaswa, tukikosa mahusiano ambayo ni ya muhimu. Kazini, wale ambao Mungu ametubariki, tuko na biashara na tumeweka watu kadhaa pale, tunashukuru Mungu kwa sababu ametuwezesha tukaweza ku create some jobs for other Kenyans and their families. Asante, hata kuwa na uhusiano na wao, kutumika vile wametumika, bila kunungunika na mambo hayo, imegharimu mkono wa Mungu. Nasema nini wapendwa? Ni mambo mengi ambayo Mungu ametusaidia. Ni mambo mengi ambayo Mungu ametuwezesha. Ni mambo mengi ambayo Mungu ametutangulia. By the way, it is said this way, that if God would actually reveal to you, open actually the heavenly realm and actually help you see vile Mungu hukupigania wale ambao watu wako na mambo na wewe, ama watu wale ambao wanataka kukuweka chini, kuangamiza biashara yako, kukomesha maono yako, utashangaa. Na kwa hakika Mungu ni mwema. Na kwa hivyo sisi ambao tuko ndani ya Mungu tukae hapo. We are safer in the Lord, not out there, because we know as long as we are in the Lord, we are covered, we are surrounded by his goodness and his mercies. All the blessings that are in this book are ours in Christ Jesus, and no one actually can remove them even from us. Child of God, I do not know what you are going through, but I know it is a lot. Sababu inasemekana kila mmoja wetu tuna sehemu yetu, kuna mizigo yetu, kuna mambo ambayo yametulemea. Na kwa hivyo Mungu akaweza kukuonekania, Mungu akaweza kufungua njia, Mungu akaweza kufanya njia hata pahali ambapo panaonekana ni telezi katika maisha yako. Naomba tusimame tena tusome neno la siku ya leo. Sikumaliza ujumbe wa Peter, nitaguzia tu kidogo alafu niguzie tu ile ambayo tuko nayo leo, na tutaona vile Mungu ataweza kutubariki. Tumekuwa makaa, tumekuwa tukiangazia kuwa makaa ya Yesu Kristo kwa mambo ya Injili, kwa mambo ya kueneza Injili ya Kristo katika yale ambayo tuliona last week ya kwamba Mungu amefananisha dunia hii kama shamba kubwa, na akasema ya kwamba katika shamba langu kuna mavuno mengi, na tuombe Baba ili akaweze kuchagua watu na kuelekeza watu katika shamba lake, na ili wakaweze kuvuna. Na siku ya leo tunaangazia the growth belongs to the Lord. Ukuaji ni wa Mungu. Ukuaji ni wa Mungu. The growth belongs to the Lord. Nasoma kwa lugha ya Kiswahili siku ya leo. Naambiwa hii ibada ni ya Kiswahili, na kwa hivyo tumesikia lalamishi hapa na pale ya kwamba ni kama tumeigeuza ikawa English service, na kwa hivyo Mungu atusaidie na ili tukaweze kuifanya iwe ni Kiswahili service, because we don't want actually anybody, hatutaki mtu yeyote kwenda nyumbani bila kusikia ujumbe wa Mungu ama akose kile Mungu alichompangia. Kwa hivyo tunasoma Wakorintho wa kwanza mlango wa 3 mstari wa 1 hadi wa 9. Na Biblia inasema, lakini ndugu zangu, mimi sikuweza kusema nanyi kama na watu wenye tabia ya rohoni, bali kama na watu wenye tabia ya mwilini, kama na watoto wachanga katika Kristo. 2, niliwanywesha maziwa, sikuwalisha chakula, kwa kuwa mlikuwa hamjakiweza. Naam, hata sasa hamkiwezi, kwa maana hata sasa ninyi ni watu wa tabia ya mwilini. Maana ikiwa kwenu kuna husuda na fitina, je, sisi watu wa tabia ya mwilini ninyi tena mnaenenda kwa jinsi ya kibinadamu? 4, maana hapo mtu mmoja asemapo, mimi ni wa Paulo, na mwingine mimi ni wa Apolo. Je, ninyi si wanadamu? Basi Apolo ni nani na Paulo ni nani? Ni maswali tunaulizwa magumu hapa. Hao wote ni akina nani? Ni wahudumu tu, na Biblia by the way inajibu, na jibu inasema ni wahudumu ambao kwao mliamini, na kila mtu kama Bwana alivyompa. Mstari wa 6, mimi nilipanda, Apolo akatia maji, bali mwenye kukuza ni Mungu. Hivyo apandaye si kitu, wala atiaye maji, bali Mungu akuzaye. 8, basi yeye apandaye na yeye atiaye maji ni wamoja, lakini kila mtu atapata thawabu yake mwenyewe sawasawa na taabu yake mwenyewe. Mstari wa mwisho wa 9, Biblia inasema, maana sisi tu wafanyakazi pamoja na Mungu, ninyi ni shamba la Mungu, ni jengo la Mungu. Na Bwana, tunapo sasa angazia hili neno ya kwamba ukuaji ni wako, tuomba ya kwamba Bwana ukatusomeshe, na ili Bwana tukaweze kujua yote ambayo tunayo, kile ambacho kimetuleta kanisa, kile ambacho kimetuweka hapa miaka hiyo yote ni yako, na sisi tu ni wafanya kazi wako. Katika jina la Yesu tumeomba na tumeamini. Amen, amen, amen. Na tunapotamatisha mahubiri haya ya makaa, kuwa makaa ya Yesu katika uinjilisti na kueneza neno la Mungu, sijui ni yapi ambayo umeyasoma, sijui ni changamoto gani mpendwa umechukua, sijui kutoka tuanze miezi miwili mitatu, miezi miwili sasa, miwili naelekea mitatu, sijui ni yapi ambayo umebeba ama ni kipi ambacho unasikia kikikuzungumzia. Lakini tujue ya kwamba Mungu anapenda sisi tuungane katika kazi yake. Na there is something that tunaona ya kwamba katika Paulo ndiye anaandika hiki kitabu, na anaandikia kanisa ambalo lilikuwa na shida nyingi sana. Hili kanisa la Wakorintho lilikuwa na shida nyingi sana ambazo pengine leo sina nafasi ya kusisema, lakini ilikuwa na shida nyingi kama vile tumesoma kidogo pale. Na Paulo akaona ya kwamba awaandikie na waambie jinsi ambavyo wanatakiwa kutangamana, ama jinsi ambavyo watu wa Mungu, watu ambao wamejazwa Roho na Mungu wanapaswa kuishi, vile ambavyo watu wa Mungu ambao ni wanao Mungu katika rehema na neema ya Mungu wanapaswa kuishi pamoja. Na hasa siku ya leo Paulo anaangazia watumishi wa Mungu katika kanisa. Ninapoangalia katika kanisa hili sasa, sisi ni mapastors, tuko deacons, tuko na counselors, Tuko na chairpersons of all the departments. Ule uhusiano ndio Paul anaangazia katika hii mambo ya kueneza ama kuendeleza neno la Mungu. And we see a man with passion. Sijui passion ndimuli taita namna gani? Nilikuwa naangalia katika nini, naona ni shauku. A person with passion. Passion ni kusema ya kwamba kufanya kile ambacho unakipenda ama kutimiliza wajibu. Kuna watu ambao wanasema ya kwamba kabla mimi sijafika miaka 60, I want actually to be like this and that. Ni kama ile Maslow ladder of hierarchy. Ile tunasemanga ya kwamba whether there are people that will never fail to do what actually they want to be, even if they fail 100 times. They fail today, but tomorrow they may actually be a little bit shy. But tomorrow they will still go because they know, they are convinced, they are passionate. Those things that actually you say, that I'll not lie down. Yeah, I'll not actually join my fathers that have gone before us bila kutimiliza hii. Na naona mtu ambaye alikuwa na shauku kuu, alikuwa na upendo mkuu kwa sababu ya kazi ya Mungu, na huyu ni Paul. And God, children of God, wants every Christian to have a heart for lost people. Passion for witnessing to the lost is love for God and for people that drives us to witness. That is what actually drives us. We partner with God. We are not just there. Kuna wakati wakina wengine tunasikia kwamba hata waliacha shule wakasema ya kwamba how can we be in school whereas actually people are going to hell in places like remote places where the gospel has not reached. Of course tunaweza sema si ati tunasema uache shule, uache kazi kiujinga ujinga kwa mambo haya. Ni mambo ambayo unatakiwa pia ufikirie vizuri. And therefore the book of Acts present the purpose and passion driving the church to share with the world what Jesus came to do. Yaani hiki kitabu ama kinatuambia jinsi ambavyo kanisa linatakiwa lifanye na ili kusudi lifikie malengo ya Mungu ama mapenzi ya Mungu kwa kazi yake. Apostle Paul described his passion for reaching lost people in 1 Corinthians 9, 16 to 23. We will not actually read that, but you can write it and read it in your own time. He described his passion for reaching out for lost souls. But kama vile tumesema hapa, I think kitu cha kwanza wapendwa, hata tukikosa mengi ambayo watu wale wamesimama hapa mbele zenu wamewaambia, let us not fail to give a testimony. Kupeana ushuhuda ama kutoa ushuhuda. Give a testimony of how you came to know and trust Jesus as Lord and Savior and the person or the person of people that God used to you. Hiyo tu ndio tunaanza hapo, ndio unaanza, because wengi wameuliza pasi sasa, now that tumejua, how do I anza hii mambo? You start na your own story. Nilikuwa hivi na mtu akakuja akanihubiria na nikampokea Yesu, na kutoka siku hiyo nilikuwa pale, sasa niko hapa na naendelea hivi. You start from there and it becomes very easy for this other person, because it is not just theory. It is not theoretical. It is practical. It is practical. Na tukianza hapo, tunaanza ile inaitwa rapport kwa Kiingereza, ama uhusiano wa karibu na yule mtu ambao tunataka kufikia. Kumbuka kwamba katika haya mahubiri pia tumesema ulimwengu wa Mungu, Yesu ametuamulisha kila mtu ni mmoja moja. The kingdom of God is about getting in one person at a time. Kupata mtu mmoja. Mungu atuamulishi, enda ukalete watu wote, one person at a time. And that's why the Bible says again ya kwamba yeyote ambaye anasikia injili na anaipokea, malaika mbinguni husimamisha kazi zao ambazo wanafanya, na ili wakaweza kushangilia kwa sababu ya hii roho moja ambayo imemkiri Yesu kama Mwokozi wa maisha yao. Bwana Yesu asifiwe. One soul at a time, one person at a time. Hivyo ndivyo tunaamrishwa ama kuhimizwa tukaweze kufanya. And witnessing is not an option for a Christian, children of God. Na tumesoma hivyo na Biblia ni wazi, ninasema hivyo. Witnessing ama sharing the word of God is not an option for a Christian who wants to be obedient and faithful to God. It is our duty. It is our responsibility to bring people to God. Ni kazi yetu kuwafikia wengine na kuwaleta katika zizi la Kristo, na ili wakaweze pia kukua katika neno la Mungu. The Great Commission is not an option to consider, but a command to be obeyed, because that's it for a Christian. Sasa sitasimama hapa niseme tukitaka ama you know what, Hapana, it is a command. We've been commanded. Tumeambiwa na Mungu, alituachia kazi. Na nilisema hapa ya kwamba, wapendwa, kama mnakumbuka, ya kwamba what Christ handed to the people, kile ambacho Mungu alipatia wanadamu wakaweza kukitenda ama wakaweza kufanya, Mungu hawezi kuja na kukichukua tena. We are the people, we are ambassadors of Christ. Nikasema sisi ni barua ya Kristo, tunasomwa na watu ili wajue jinsi ambavyo tunavyoenenda. So the Great Commission is not an option to consider, but a command to be obeyed. Whenever an opportunity comes, all can be initiated. We need to be there preaching the good news of the kingdom of God. Witnessing becomes a part of your response whenever an opportunity comes. Paul encouraged Philemon. Is it Philemon verse 6? Akasema ya kwamba, I pray that you may be active in sharing your faith so that you will have a full understanding of every good thing we have in Christ. Na kwa hivyo mtu ambaye alihusika na akateseka sana kuliko wanafunzi wale wote ni Paulo kwa kueneza hii Injili. In fact, katika evangelism studies kuna the whole topic ambao ni kama 1 hour credit, ambao tunasema 1 hour credit is equal to many hours of study, inaitwa Evangelism of Paul. Evangelism of Paul. Na unasoma, unaweza soma 1 week vile Paul alivyofanya kazi ya Mungu. Na hivyo hivyo, wapendwa, ndio Mungu ametuita tukaweza kufanya kazi yake. Jesus commands us to go to lost people, provides instructions to do three tasks. Namba moja, tunapoenda, be sensitive to the needs of lost people. Ni vizuri kujua watu wana mahangaiko. Ni vizuri kujua kwamba watu wamefinyika. Ni vizuri kujua watu wako katika dini zingine, si kuenda tu hivyo hivyo bila mpango, bila kujipanga, bila kuomba, because people are very sensitive. When we go out there to people, and especially of other faith, we need to be sensitive to their needs, so that again tusipate shida tunapofanya hivyo. Number two, it is actually in obedience we need to share our faith in Jesus. I don't want to repeat that. Ya kwamba kitu cha kwanza, wapendwa, ukitaka kuwa an effective evangelist in your own small way, you give testimony. You give people how you came to know Jesus as your Lord and Savior. In obedience, share your faith in Jesus. And number three, you help them find a church where they can grow spiritually. Niulize, kuna wakati ulikuwa tumesema hapa, I don't know, I think it is last year, Operation Carry One. Operation Carry One. Tukasema ya kwamba, I don't know, unapoona hizi seats ziko empty in side of you, nyuma yako, what do you think about them? Who will bring these people to this church? Have you actually kualika mtu hata kwa kanisa? Na tunasema, tunaambiwa wale watu ambao tunakaa pamoja nao, kuna watu wengine tunajua hata don't go to church. Tell them, waalike, help them find a church where they can grow spiritually.
Waambie wakuje kanisani na ili wakaweze kukuzwa katika mambo ya kiroho. Nikuulize, je, mpendwa, how many people have you invited since when you came to this church? 5 years, 10 years. Je, usha alika mtu kwa kanisa? Je, kuna mtu mliambia kwamba nitakupitia kwako nikikuchukua? Na tukasema ya kwamba Operation Carry One. Can you imagine all of us if actually would actually invite one person and they come to church? Tuseme all of us, 60 of us today, approximately. Then we say carry one will be 120. 60 of them may not actually maybe continue coming, but maybe 30% ama 30 of them may stay. But look at what the opportunity ambayo tuna miss, wapendwa. Na Yesu akasema ya kwamba yeye alikuwa mwingi wa huruma. Jesus, niseme point ya kwanza kabisa, nina point tatu leo. Nasema ya kwanza moja, Jesus is concerned about the neglected souls. Na ndio akasema ya kwamba tazameni, shamba langu limejaa mavuno. Omba Mungu ili akawalete. Hiyo ndio the starting point ya kwamba Jesus is very concerned about the neglected souls. And this is what he says. He saw the multitude of people when he was on earth, scattered about as sheep, having no shepherd. Tulisoma hivyo last Sunday. And he was moved with compassion. He saw them neglected by those who, for the time, ought to have been teachers. He saw them ignorant. He saw them hopeless. He saw them helpless, dying of sin and unfit to die. The sight moved him to deep pity. That loving heart could not see such things and not feel. And Jesus akasema ya kwamba kwa sababu ya upendo mkuu na watuma nyinyi, na watuma nyinyi. Je, umetumika na ili uwe uhusike katika kazi ya Mungu? Do we feel tenderly concerned about their souls? Do we deeply pity their spiritual destitution? Kwa sababu ni Yesu vile tu aliona ni kama mbuzi, kondoo ambao hakuwa na shepherd, wameachiliwa, walikuwa katika hatari ya kuliwa na wanyama wakali, na Yesu akawa na upendo mkuu kwao, na anasema ya kwamba I'm sending you, my child, you who has found this grace, kwa sababu umepata wokovu kwa neema na kutuma mpendo, na ili ukaweze kuwafikia, kwa sababu si mapenzi ya Yesu ama Mungu mmoja wetu akaweze kuangamia katika dhambi ama kuingia katika moto wa milele, bali ni mapenzi ya Mungu kila mmoja wetu akaweze kuokolewa. Bwana Yesu asifiwe. These are serious inquiries, children of God, and ought to be answered. It is easy to sneer at missions to the heathen and those who work for them. But the man who does not feel for the souls of all unconverted people can surely not have the mind of Christ. Kama tuko na mind of Christ, kama tuna shauku, hiyo passion, if we are passionate, if actually we love people, would actually not rest. Now the Bible says the mind of Christ in 1 Corinthians 2:16, the mind of Christ. We must have the mind of Christ. Having the mind of Christ, children of God, is actually doing that which Christ did. Kile Yesu alifanya, yale mambo Yesu alipenda. Those are the things that actually we should be able to do as the children of God. Do you have the mind of Christ? So, number two, what is our responsibility? Now we are turning to 1 Corinthians 3 and verse 1 to 9 very quickly. Our responsibility as Christian. Kazi yetu ni nini kama watu wa Mungu?
Kazi yetu ni nini? We have a responsibility. Na niseme hivi, we do a lot of things before we come to stand here. And from a research that was done, the average Christian heard the gospel 7.6 times before surrendering to Christ. From a research, I repeat again, that was done, the average Christian heard the gospel 7.6 times before surrendering to Christ. So, when your witness does not result in the immediate surrender of a person's life to Christ, you are likely to be one of the several touches of God in the lost person lives. Tunasema hivi kwa Kiswahili ya kwamba kabla ya mtu kumpokea Yesu ama kumkiri Yesu kama mwokozi wa maisha yake, amehubiriwa mara kama 7.6. Kwa wale ambao tulikuwa tunafanya mathematics ile ya karibu ni kama 8 times, because sasa hii ilizidi 5. If you look at the mean, imezidi 5, kwa hivyo ni 8 times. Ya kwamba we kabla hujaenda huko amehubiriwa. Kama ulienda ukamhubiria na akakwambia, ndugu, dada, niombee nikaweze kuokoka. Amekutana na watu wengine 7, wewe ni wanane, ili akaweze kusikia. And actually see, it is a great or what? Is a big, big work. It is a big, big responsibility. Na kwa hivyo tusichoke. Wengine tunasema ya kwamba ati Kiamumbi sasa tunaenda kuhubiri aje na watu wamefikiwa. No, la hasha. La hasha, hawajafikiwa. Na si vile tunapitanga pale tunasikia watu wakinini kwa crusade. Okay, it is that part, kwa sababu yote atapitia hapo na akose rehema ya kuokolewa, ataulizwa swali, lakini ni ile one on one. Na kwa hivyo, so when your witness does not result in the immediate surrender, you are actually that person that umegojewa. Je, tunangojea nini? Tuambie Yesu watu juu ya Yesu. Jesus expresses his desire for us to share his heart for the lost people when he said in John 20:20, "As the Father has sent me, I am sending you." Our responsibility, children of God, is to reach out to soul. I want to believe with all my heart that hakuna kazi kubwa ama kazi kuu kama kuambia mtu leo, wacha tuende kwa so and so kumhubiria neno, twende tutembelee so and so ili tukaweza kumwambia neno la Mungu. I think that you put a smile in heaven when Christ sees this, when God the Father sees this, when the Holy Spirit actually experiences that. I think they put a smile on their face because we are doing the most noble thing, snatching people from the kingdom of hell into the kingdom of God. And therefore, as the Father has sent me, I am sending you. And therefore, children of God, when it comes to our responsibility, we have a duty as Christians to gospel to the unconverted part of the world. We have to pray for men to be raised up to work for the conversion of souls. It seems as if it was to be a daily part of our prayers. Pray you therefore that the Lord of harvest, that he will send forth laborers into his harvest. There are three things when it comes to our responsibilities. Number one, obedient. Obeying the word. Obedient. And in obedient, anasema, and he said unto them in Matthew 16, 15 and verse 20, and he said unto them, go ye into the entire world and preach the gospel to every creature. And they went forth and preached everywhere, the Lord working with them and confirming the word with signs following. Mark 16 and 15 verse 20. Obedience is the key. Na tunaambia kwamba, tunaambianga watu wapendwa, mambo ya mwito mkuu. If you want actually to be blessed ama kubarikiwa, ama kuwa katika mpango upande mzuri na Mungu, ama tunaweza sema kitu kama hiyo, ni kutii mwito wa Mungu. Number 2, we must be single-hearted. Single-hearted in preaching this news, good news of the kingdom of God. But none of these things move me, neither count I my life dear unto myself. Paul akasema in the book of Acts 20 and 24, so that I might finish my course with joy and the ministry which I have received of the Lord Jesus to testify the gospel of the grace of God. Single-heartedly, we must have a heart for that. Moyo wa kutumikia kwa sababu Mungu ametuita. Number 3, enthusiastic. Naona mtu ambaye alikuwa kujitolea, mtu alikuwa na furaha. And I don't know how the wanasema ya kwamba how do we posture ourselves when actually we are doing whatever it is that we are doing in the house of the Lord? How do we posture ourselves? Ama tuseme, which kind of posture do we come with? Wewe unakwanga tu umekasirika, ni kama hutaki, ni kama unataka kufanya hutaki. How do you posture yourself? Yaani nini yako ni gani? Paul was very enthusiastic about sharing the good news of the kingdom of God. Unless we are willing to tell the good news to our friends and neighbors, it will never appear to be good news indeed. The early church had an enthusiasm, ama walikuwa na huo upendo na furaha wa kujitolea ili wakaweza kufikia wale wengine. If we know anything of prayer, let us make it a point of conscience never to forget this solemn charge of our Lord. And therefore, point number 3, tumalizie na hii ya nani sasa tunatakiwa tufanye nini? Paul anageukia waamini kama sisi. Tumeitwa, tumeenda field, tumepata watu wa kuhubiria, wamekuja kanisani, na sasa ni kufanya kazi ya Mungu pamoja. Na Paul anawauliza, now we are point 3, growth belongs to the Lord. Kukua ni kazi ya Mungu. Na Mungu na Paul kupitia kwa Roho wa Mungu anauliza Wakorintho, je, ni nani mkuu? Kwa nini marumbano na kupigana na mambo mingi ambayo hutendeka katika kanisa tunapofanya kazi ya Mungu? Anaposema hivyo, hatujaachwa nyuma. We've had our sharing of people that actually maybe said many things, mpaka wakakwaza wengine kwa njia moja ama ingine. Na Paul anatuuliza, tunapofanya kazi ya Mungu, na ni kazi ya Mungu wapendwa, marumbano ni ya nini? Na anasema ya kwamba I not address you as mature people, nataka kuwa address kama watoto wadogo. Ni kwa sababu yale ambayo mna behave, vile ambavyo mnavyoenenda katika hii kazi ya Mungu, tukijua kwamba kukua, kazi ya kukua ama result belongs to the Lord. Ours is just actually to obey the word and actually continue doing what the Lord has called us to do. Brothers and sisters, the growth belongs to the Lord. Now, Paul planted the seed of the gospel message in people's hearts. He was a missionary pioneer. He brought the message of salvation. Apollos' role was to water, to help the believers grow. Watering is actually helping the believers grow. Ama wale ambao ni waamini kukua katika kazi yao. Ni kama kusema mimi Pastor Mbuvi nikaenenda kule nje nikahubiria watu wakaokoka. Naye Pastor James kwa sababu ya gift yake ya kuelimisha discipleship, akakuja sasa akaweka pamoja, akawakuza katika mambo ya discipleship. Sasa je, Mungu anauliza sasa, kwa nini watu wamfuate Pastor James? Wengine wanasema ni wa Mbuvi, wengine wanasema ni wa chairman, Wengine wanasema ni wa Indimuli, wengine wanasema ni wa Edward. Just for example. Wengine ukienda kwa ladies department, wengine sijui ni tuko wa nani. Tuko upande wa Lydia, tuko upande wa Kate. Where Kate actually akirusha vote, mimi niko hapo. Paul anasema ni nini hiyo wapendwa, tunapofanya kazi ya Mungu? Paul founded the church in Corinth, and Apollos built on that foundation. Tragically, children of God, the believers in Corinth had split into factions, just like I'm saying, pledging loyalty to different teachers. After the preacher's work is completed, children of God, God keeps on making Christians grow. It is his work. Hiyo ni kazi yake kutukuza sisi, na ili tukaweze kukuzwa na kufikia viwango ambavyo anataka tufikie, ili tukaweze kutekeleza wajibu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Our leaders should certainly be respected, yes, but we should never place them on pedestals that create barriers between people or set them up as a substitute for Christ. We are not a substitute for Christ. Sisi ni wafanyakazi pamoja nanyi wapendwa. Tunapofanya hii kazi ni kazi ya Mungu. Na kwa hivyo wachani tusiwe hata hili kanisa. Najua kwamba Mungu anaendelea. By the way, on 4th, we are bringing in another reverend in this church. We've had quite a number, and we'll have many coming. We'll have many deacons coming. We'll have many members coming. Departments tuta grow na tutaenenda, na tutaenda places. We shall go places. Believe you me, children of God. Lakini Mungu anapotukuza, tunaambiwa kwamba tuepushane na mambo yasiyofaa. Tuepushane na mambo ya kusema ya factions in the church. And you know, kuna wakati tu nasikianga tu ka whispers kanaenda, kukitendeka kitu kwa fulani, watu hao ndio wanaendanga huko. Kwa nani? Everybody will see. You will see them there. How I pray that we shall not be there, children of God. That when actually we have known one another, wakati tumegrow pamoja, tumejua na wapendwa, tumetembeleana, tumeshikiliana in the past, that when one of us has anything, nobody actually say ati hiyo nini yake, he belongs to that faction. He belongs to hao ni wa wenyewe. Hapa hakuna wenyewe. We are just but servants, children of God. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa Mungu atusaidie sana. And I know that those things are very common. Ukitaka kumfanyia madharau kiongozi mwingine kwa sababu you refer another person, don't show them. Maybe do it in private. But kuna ile yani open whatever. Na Paul ndio hiyo anakemea. Anaambia kwamba yule ambaye anafanya kazi, whatever I'm doing today, what James did in the first service, what actually akina Asharin wamefanya department, kuleta watu, vile akina Timo wamefanya praise team, watu wale wa sound wamefanya. All this is to bring harmony. All this actually is to bring order into the church of God. Na kwa hivyo wapendwa, tusifike pahali tugawanyishwe na factions, sijui wengine wanazo walala hoi na wasiolala hoi, walizonazo na walala hoi. Na hizo ni vitu ambazo wakati mwingine hufanyika katika kanisa la Mungu if you are not very careful. Let us love people. I said the other day, sometimes there are people that we started with here na wameenda, walienda na tukaachwa tukiwa mataani. When we are, we've not been like this. God has helped us. At least now we have a sanctuary, this house of the Lord, beautiful. And some of us that have been here all these years, when we see all this, as actually, maybe we don't see anything that maybe need to be added, although we need to do many other things to beautify and many other things. But see this actually the way it is. Some of us, inawezekana tusilete mambo mengine ya, kwa sababu it is like we know where the Lord has taken us from. Na kuna watu pengine walituacha na pengine wamerudi kanisani.
Kwa njia moja ama ingine. Let us love people. Jesus loved people. And therefore, as his children, we must be able to love people. Bwana Yesu asifiwe. Tusiwe na migawanyiko hapo. Of course, when I came to the ministry, there are things that I told God, because we've said a lot here. Now, my prayer is that we remain united. My prayer is that we help each other. My prayer is that we do not look at what one has or does it have. If there is an issue that we need to attend to, children of God, we come together, we fight together with these dear brothers and sisters. We make the Lord's, we lighten the heavy loads upon their shoulders lighter, so that we are able to move together as the children of God. Amen. Na Paulo anasema migawanyiko katika kanisa inatoka wapi? Inatoka wapi? Paulo alipanda, Apolo akamwagilia maji. Children of God will be here. One day, we shall actually leave the scene for others. None of us is permanent. And therefore, what we have done, other people will come and continue building on this same foundation. And therefore, at any one time, at our times, wakati tunaserve Mungu, wakati tunatumikia Mungu, wacheni tufanye yote kwa minajili ya kuletea Bwana sifa na hata utukufu. In conclusion, the great high priest to whom we must apply for pardon and peace with God is eminently qualifies to sympathize with an aching body as well as to heal an ailing conscience. The eyes of him who is King of Kings used often to look with pity on the people in need. The world cares little for the sick and often keeps aloof from them. But the Lord Jesus cares especially for the people that are sick spiritually. He is the first to visit them because he says, I stand at the door. In the Revelation 3:20, I stand at the door and knock. If someone's hear me, I will come, enter, and dine with them. Are you there? Uko hapo je? Uko hapo? Hujamjua Yesu kama Mwokozi wa maisha yako. Yesu angali anaokoa. He is still in the business of saving the souls. Are you there? And you'd like to receive Jesus as Lord and Savior of your life? He says, I'm standing at your door and I'm knocking. If you hear me, please open. And is committing actually to indwell you and even to be with you. In the name of God the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. And the church say, Amen. Let us arise. Bwana, tunakushukuru kwa sababu ya neno lako. Asante kwa sababu umekuwa mwema, umekuwa mwaminifu. Na Bwana, tunapoendelea tu, hili si neno tu la kupita, unatuita na ili tukaweza kuungana pamoja nawe na ili tuweze kukuzalia matunda na matunda ya kiroho. Bwana, tunashukuru na twasema ni asante kwa kila mmoja wetu ambaye amepata nafasi ya kuja kanisani siku ya leo. Wamebarikiwa wote ambao wamekuja siku ya leo hapa kanisani, tukiombea kwamba baraka zako tena ziwe juu ya kila mmoja wetu, na Bwana ukaweza kutubariki, ukaweza kutujalia mema yako. Tunakushukuru kwa sababu ibada yetu ya kwanza tumesoma Biblia na sasa tumetamatisha ibada yetu ya pili. Twakushukuru na twasema ni asante. Hebu tupokee, let us receive the blessings for the week. The Lord bless you and keep you.
The Lord make his face shine upon you and be gracious to you. The Lord turn his face towards you and give you peace. The Lord bless the works of your hands this week. The Lord of provisions open doors for you and meet all your hard godly desires. The Lord make your plan succeed. In the name of God the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Surely goodness and mercy shall dwell in the house of the Lord forever. Turn to your neighbors, we share the words of grace, and may the grace of our Lord Jesus Christ, the love of God, the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forever. Amen. Have a blessed week ahead. We shall have a moment of greeting the elders at the door. Thank you very much.